Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nataka nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho iwezekana hujawahi kukijua kama ni kitu muhimu kwenye maisha yako. Leo tunaenda kuangalia ndoto 12 zinazoonyesha kwamba utastawi kuliko ulivyodhani. Utastawi kuliko ulivyodhani. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mungu mwenyewe amesema utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia, utamiliki na kustawi. Ina maana iwe ni mjini, iwe ni kijijini. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia Mungu hunena na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi uwajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yako na kuweka mafundisho yako masikioni mwako. Kwa hiyo unapoota ndoto, ni jua Mungu mwenyewe ndo yupo anaongea na wewe kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukuonya, kwa ajili ya kukufanikisha, lakini pia kwa ajili ya kukuinua. Mungu hakupi ndoto kwa ajili tu ya kukufurahisha, bali jua kuna somo ambalo anatakiwa au unatakiwa ulielewe. Ndoto ya kwanza tunayoenda kuiangalia ni ndoto unaona mazao yamestawi. Mazao ni ishara ya mafanikio, kustawi, baraka, neema, utajiri. Lakini kitu kustawi ni kuongezeka. Ina maana chochote kile ambacho kimestawi ina maana ni bora, cha thamani, kilichozidi, ina maana ni kitu ambacho kimepita kawaida. Kwa ukiona mazao yamestawi, ina maana Mungu anataka akubariki, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au chochote kile utakachokitia mkono wako, Mungu atakiongeza na kukizidisha. Lakini ndoto ya pili, unapoota unaoshwa miguu. Miguu kiroho huwa ni ishara ya ulinzi, safari, hatima na mwelekeo wa maisha yako. Kuoshwa ni ishara ya kutakasika, kuondokana na dhambi, kuondokana na magonjwa, kuondokana na matatizo, kuondokana na vikwazo, lakini pia kuwa msafi. Kuota mtu anakuosha miguu ina maana ni ishara ya upatanisho wako, lakini pia ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu alikuwa anawaosha wanafunzi wake miguu kwa ajili ya upatanisho, lakini pia kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya wawe ni watu sawa na kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye unatumwa kwa kazi fulani. Kwa hiyo ina maana ni Mungu anakuwa anakuandaa ili kwa kazi ya kumtumikia. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unaokoka kwenye ajali ya gari. Ajali ni ishara ya kifo, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kupata hasara, ishara ya kukosa nguvu, ishara ya kupoteza amani. Lakini ukiona unaokoka kwenye ajali, ina maana ni Mungu amekuepusha na hasara, amekuepusha na kifo, amekuepusha na vikwazo, amekuepusha na roho chafu, ina maana umeokolewa. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unakula ndizi mbivu au ndizi ambayo haijaiva. Ndizi huwa ni ishara ya baraka, mafanikio, kustawi, matunda kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuota unakula ndizi mbivu, hiyo ni ishara ya kufanikiwa, kuzidiwa na baraka, lakini pia kupata matokeo mazuri kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini ukiota unakula ndizi ambayo haijaiva, ina maana unahitaji kuongeza jitihada ili ufanikiwe. Japo utafanikiwa, lakini uongeze jitihada, ujitume, ina maana lakini pia uwe mvumilivu. Lakini tano, ndoto mtu anakuombea. Mtu kukuombea kwenye ndoto ni ishara ya kukonektiwa moja kwa moja na Mungu, lakini pia ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya baraka, ni ishara ya neema, ishara ya kukua kiroho, ni ishara ya ulinzi wa Mungu. Lakini lazima mtu anayekuombea uwe unamjua Na unamfahamu, kwa sababu unapokuwa haumjui huwezi ukajua mwingine anaweza ajifanye malaika, kumbe ni shetani. Kwa hiyo shetani, kumbuka, alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na kwenye maandiko anasema kwamba kuna kipindi shetani na yeye hujigeuza kuwa malaika. Kwa lazima uwe makini, kama mtu humjui anayekuombea, jua huenda ni mpango wa adui kuiba nyota yako, kuconnect na nguvu za giza, lakini pia kuiba hatima na kukuharibia maisha. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unaita jina la Yesu Kristo ndotoni. Unapoota unaita jina la Yesu Kristo, ina maana unatangaza ukombozi, unatangaza baraka, unatangaza neema, unatangaza kustawi, unatangaza kufanikiwa, unatangaza kulindwa, unatangaza kuneemeka. Ina maana jua hapo malaika wa Bwana wapo wamekuzingira, Roho Mtakatifu yupo anakuzingira ili giza lisiweze kukuathiri na kukuumiza. Lakini ndoto ya saba, ndoto unaona basi jeupe. Kitu cheupe ni ishara ya utakatifu, baraka, neema, kustawi, mafanikio. Basi ni ishara ya hatima, mwelekeo na hatua za maisha yako. Kwa hiyo unapoota basi jeupe, ina maana ni ishara ya safari ya maisha yenye mafanikio, kustawi, baraka, Roho Mtakatifu, neema ya Mungu, lakini pia safari ambayo italeta matokeo mazuri, lakini pia ni hatua kubwa ya kutimiza ndoto yako. Lakini nane, ndoto unaanika nguo zilizofuliwa. Kufua nguo ina maana ni ishara ya kujitakasa, kuondokana na magonjwa, umaskini, changamoto, vizuizi, vikwazo, hasara. Lakini nguo ni ishara ya heshima, ulinzi, baraka, mafanikio, kustawi. Kwa hiyo unapoota unaanika, ina maana unahitaji kutakasika, kuwa mweupe, kupata matokeo, kufanikiwa, ina maana pia kuondokana na aibu. Lakini pia yawezekana kuweka wazi mambo yako ambayo ni siri ya mafanikio yako, kuweka wazi ili kila mmoja akajue. Sasa hiyo inaweza iwe ni mbaya ambayo inaweza kuleta matatizo kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tisa ni ndoto mshumaa ukiwaka. Mshumaa unaowaka ni ishara ya Roho Mtakatifu, ishara ya baraka, ishara ya nuru. Ndio maana kipindi kile Mungu anaumba dunia akasema na iwe nuru. Ina maana nuru ni ishara ya utakatifu, ishara ya nguvu ya Mungu, lakini pia ishara ya neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, na anakuambia ndani ya hilo neno ndimo uliwemo kuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini 10 ni ndoto unamwona malaika akipaa angani. Malaika ni ishara ya jeshi la mbinguni, ishara ya Roho wa Mungu, ishara ya utakatifu, ishara ya baraka, ishara ya ulinzi, ishara ya neema, ishara ya majibu ya maombi yako, kama Daniel alivyoweza kuletewa majibu ya maombi yake na Gabriel. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kujibiwa maombi. Lakini 11 ni ndoto unaendesha pikipiki na mwenzako. Kuota unaendesha pikipiki, je, wewe ulikuwa unamwendesha mwenzako wewe au yeye anakuendesha? Kuota unaendesha wewe na unamwendesha mwenzako, ina maana ni ishara kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni mtu ambaye una hatima inayofahamika, iko wazi, lakini pia kuna watu umeweka kwenye maisha yako unaowasaidia ili uweze kutimiza ile kusudi la maisha yako. Lakini kuota unaendeshwa, ina maana yaweza ikawa ni ishara kwamba huna mwelekeo, kuchukuliwa hatima yako, ina maana kushindwa kupata ushauri ambao huenda unaweza kupeleka pabaya. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya mtu anayekuongoza na kukupeleka kwenye sehemu ambayo yaweza ikawa ni kupoteza hatima, furaha, neema, ushindi, kibali, lakini na utofauti wako. 12 ni ndoto unaona mvua kubwa isiyo na mafuriko ikinyesha au isiyo na majanga. Ishara ya mvua, mvua ni ishara ya baraka, neema, ishara ya kustawi, ishara ya kufanikiwa, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kupata kibali, ishara ya kuneemeshwa. Unapoota mvua inanyesha, jua ni Mungu yupo kazini, anataka kukubariki, kukuinua, kukufanikisha, kukustawisha, lakini pia kukupa neema. Unapoota ndoto hizi, hakikisha unamshukuru Mungu, lakini pia hakikisha unafunga mfungo Wa siku 3 au siku 1 masaa 24 au siku 3 masaa 12, na kumwambia Mungu aweze kutimiza kile ambacho amekuonesha ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.